Mingapi?
Sizikwi Nayo.
Huwa kuna mtu ananikujia na usiku kama nimelala. Sasa huwa akiingia wanasikia malaika inanisimama.
Watu wanazungumza wazi wazi bila kuogopa.
Sasa anatoka kidogo na anakuja na mwanamke. Sasa wanalala tu hapo mbele yangu.
Ah, hebu ngoja.
Fungua wazi nafsi yako, usizikwe nayo. Hapa Maisha Jioni.
Yes, hello.
Yes.
Mambo vipi?
Ah, mambo poa.
NzulaNaOkumu hapa nakupigia simu kutoka ndani ya Radio Maisha.
Naam.
Umetuma ujumbe ndani ya Sizikwi Nayo.
Nimetuma.
Haya, story yako ni gani?
Story yangu ingawa ni ngumu kuelezea.
Eleza tu, hapa ni Sizikwi Nayo, unafunguka.
Usibane maneno, tupo ndani ya Sizikwi Nayo.
Hakuna kile tujaisikia.
Lakini tunajua ni ya kifamilia.
Ni sawa, tuende nalo.
Nasema ni nini?
Okay, mimi kuna kitu inanisumbua kwa akili.
Yes.
Kwa saizi nimeoa na huyo binti before nimpate, previous time nilikuwa na mamake.
Umeoa mwanamke ambaye ulidate mamake.
Yeah.
Mwanzo kati ya mama na mtoto ni yupi nani ulikutana naye wa kwanza?
Hey.
Ni mama nilipatana na yeye kwanza.
Ulikutana na madhe wa kwanza. So baada ya kumchumbia mam, ilikuwa vipi ukaanza kuchumbia mtoto wake?
Okay, ni venye unajua nyota yake alikuwa anasomea Nairobi.
Mtoto wake alikuja Nairobi?
Alikuwa Nairobi but huku tulikuwa na mama wake huku Karatina Nyeri.
Huyu mama kwani mlikuwa na uhusiano gani kabla mwanze kudate? Ulikuwa unamfanyia kazi, wa neighbors, Mlipatana wapi?
Mlikutana ni ya wapi yani?
Nilikuwa na hapo previous time nilikuwa na gym.
Ulikuwa?
Gym, tulipatana naye gym.
Oh, mlikuwa mnaenda gym pamoja.
Alikuwa ni gym partner.
So akifanya mazoezi wewe uko hapo tu unacheki. Ukablow.
Wewe ukitanua kifua, yeye anatanua kinyambizi, eh?
Wow.
Hivyo tu ndio tukaanza kidogo kidogo. So ni kama tuka vibe zikaendana.
Mka vibe. Ulikuwa na miaka mingapi wa wakati na huyu mama alikuwa na miaka mingapi?
I think alikuwa na kitu kama 42.
42.
But mimi najua mimi ni wa 1993.
So Ulikuwa na miaka mingapi?
wakati huo ulikuwa na miaka mingapi?
Mimi nilikuwa na kama 28.
28. So ulikuwa kwa muonekano ukimuona anakaa yuko 42?
Hapana, ni najua ni wale watu wamejiweka vizuri.
Anakaa Gen Z.
Anakula vizuri, anapiga mazoezi, anakunywa maji mengi.
Wow. Ana detox.
Ako cute sana.
Very good, ako very cute.
Sasa mka vibe ikawaje? Mkaingia kwa mahusiano ya kimwili?
Tulikuwa hata tulilast kila miaka 2 hivi.
Mlidate for 2 years.
Ni 2021 ndio tulikutana, nikaona hiyo mambo sio vizuri.
Na for those 2 years hukuwahi kutana na msichana wake yote, mtoto wake yote, ukajua huyu mama watoto wake ni 1 2 3?
Hapana, unajua nipeleke kwake.
Ulikuwa unampeleka kwako?
Mwanzo tulikuwa tunapatana kwa hoteli.
Mlianza kwa kukutana kwa hoteli, mkatoka kwa hoteli mkaenda kwako, sio?
Kwangu ndio tulikuwa most of the time tulikuwa tunapatana nyumbani.
So wewe hakuna siku ambapo kwamba aliwahi kukualika kwake?
Venye tulizoeana ndio akanialika kwake.
Yeah.
Na hiyo wakati binti yake alikuwa anakuja.
So nikuulize, umedate mwanamke for 2 years jamani, hakuna hata siku moja alikuonyesha Phone cover, wallpaper.
Yeah, watoto wake labda. Wallpaper ile.
Akakwambia jamani, these are my kids.
Yeah.
Hakukuonyesha hata siku moja.
Alikuwa ananieleza kuna kijana mtoto mmoja.
Yeah.
But anakaa na mtoto pia wa sister yake, naye ni binti na ni mkubwa.
Na huyu msichana wake ambaye ulikuja muoa hakuwahi jitokeza wakati wewe una date mamake?
Hakuwa, unajua alikuwa Nairobi huko, alafu najua mama alinificha kwa alikuwa anaona akinieleza ukweli maybe tutaweza kwa
Mtaachana. So okay, umedate mother for the 2 years. Ilikuwaje ukaanza kudate sasa binti yake?
So kuna wakati nilienda kwa huyo mama alinialika kwake. So wakaniambia mtoto mtoto yake anakaa. So niwe tu nimweleze, yani nijifanye kama workmate.
Binti anakuja sasa, wewe ujifanye kama mfanyakazi mwenzake.
Yani tunafanya kazi na huyo mama pamoja.
Fanye kama colleague.
Okay.
So but binti yake huyo alikuwa mrembo.
Kwa hivyo ulimuona binti ukiwa una date mamake?
Nilimuona, alinivutia nikiwa na mama yake.
Na wakati na mama alikuwa amekwambia kabisa kwamba anayekuja ni binti yake.
Naam.
Sasa ikawa
Aliniambia ni yani anamuita auntie.
Alikwambia ni niece wake.
Yaani ni mtoto wa sister yake.
Sasa ikawaje wewe knowing very well that you are dating this woman ukajipata unahusiana kimapenzi na iwe ni mtoto wake iwe ni niece wake, ilikuwaje?
Najua wakati alinialika kwake ndio nilipata nafasi, ikitokea hivi alikuwa ameenda bafu. Nikachokora chokora kwa wardrobe yake, nikaona ID venye miaka imeenda, na nilikuwa na nia ya kumuoa.
Ulikuwa na nia ya kumuoa nani? Huyo mwanamke?
Nilikuwa na nia ya kumuoa kwa sababu I thought ni msichana.
So hey, sasa wewe ukaanza mahusiano na binti yake ambaye alikwambia ni niece, eh?
Hapana, venye unajua akiwa shule nilikuwa na msupport hiyo, at least nampea ka pocket money hivyo.
Bro, tuko ndani ya Sizikwi Nayo, tusipoteze wakati.
So, naam.
Sasa umeingia kwenye mahusiano na the niece, eh?
Na sasa hivi tuko na mtoto.
Na sasa hivi mko na mtoto.
Ni the niece ama ni the daughter?
Sasa mama alimwambia ni niece.
Lakini wewe ulikuja kujua lini ni daughter?
Lakini ni daughter, Ulijua wakati gani?
Msichana yake ndiye alinieleza this is my mom.
Na wakati nakwambia kwamba huyu ni mamake, mlikuwa tayari mmesoma katiba, eh?
Several times.
Lakini let me ask you, hata wewe una date vipi mwanamke anakuintroduce kwa niece wake? Iwe let's assume ni niece.
Ni niece.
Anakuintroduce kwa niece wake na unaenda unakatia niece wake. Unakulaje kwa damu, kwa DNA moja?
Unajua sisi sote ni binadamu.
Hatuwezi lala na wanyama.
Binadamu hujifunza kupenda.
Umesema binadamu hafai na hawezi lala na mnyama.
Umesema animal husbandry.
Binadamu anajifunza kupenda polepole.
Sasa mzee baba
Hey.
umeingia kwenye mahusiano na the lady, si ndio? Na akakwambia yule ni mamangu. Sasa wewe wakati amekwambia yule ni mamake na tayari una date naye, mbona ungemwacha basi?
Maana umejua the damage is already done.
Done. Mbona ungemwacha instead ya kuendelea mpaka mnapata mtoto?
Unajua shida nini? Wakati yenye ikipatana na mama, hata ikikuja akipata nafasi ananiambianga mimi nilikuwa wake, mimi si wa huyo msichana, unaona?
Ndio tunakuuliza wewe, achana na mama, achana na binti, tunakuuliza wewe kwa sababu you are the man katika hii scenario.
Yes, and you are the common factor.
Wakati binti alikwambia kwamba yule mwanamke ni mamangu, even though yule mwanamke yeye alikwambia huyu ni niece wake, mbona hukusitisha mahusiano? Now that tayari ushalala na mama, ushalala na binti yake, instead ya kuendelea mpaka mnapata mtoto, mbona ungekatiza mahusiano?
Unajua sasa vile niliona miaka ya age ya mom na mimi niko natafuta familia, unaona singeweza kuafford kuendelea na mama.
Ndio tunasema mbona haungewaacha wote?
Mbona ungewachana wote? Because how do you go to your mother-in-law knowing very well you have slept with her and you are going with the daughter?
Lakini nilikuwa mwanzo nishajifunza kumpenda, sasa ingekuwa aje? Unaona ingekuwa ngumu kumwacha, kuacha kupenda kitu umechukua muda kupenda, unaona itakukosta lot.
Bro, sasa ndani ya Sizikwi Nayo ungependa tukusaidia vipi leo?
Ndio, ninatamani nimweleze lakini nashindwa. Unajua binti hajui.
Umweleze nani?
Nimweleze my wife.
Umweleze your wife kwamba I slept with your mother. How I met your mother. Hey.
I met you through your mother. So, na bro
So
Hey.
nikuulize.
Ewo.
Unanisikia?
nakusikia.
Kati ya mama na mamake nani fundi?
Swali zuri.
Unajua
Sasa najua tena kati ya mama na bintie nani fundi?
Bwana. Hii ni yes no, yes no.
Maana umelala nao wote na ulisema hauwezi waacha. Haya basi, nani fundi?
kwa saizi siwezi taka kupoteza binti. Is my wife.
Aya, hebu tukuulize.
Naam.
Wakati umejipata kwamba umeingia katika mapenzi ya kimwili na huyu msichana, ulirudi bado ukalala na mama?
Hapana, lakini unajua shida anataka bado ananiambia
Mama anakuambiaje?
twende naye home sasa tutoke
Nani anakuambia mwende nyumbani, mama ama binti?
mama.
Mwende home mkafanyaje?
Niishi na yeye, lakini unajua sasa siwezi ishi na yeye venye miaka imeenda na mimi nataka ni mtu anapeleka yeye home.
So mpaka sasa hivi mama hajajua kwamba wewe ndiye babake mtoto wake. I mean, wewe ndiye umezalisha mtoto wake.
Anajua but huwa anakuwa na msichana, but msichana huwa hajui purpose ni nini sababu wanakosana na mama.
So wewe na mama mnajua kitu kinaendelea, lakini msichana yeye hajui.
Hajui.
Sasa unatafuta njia, ushauri hapa Radio Maisha tukwambie vile utamwambia mke wako, ha?
Nitamweleza na unajua ninaogopa sitaki nimpoteze.
Ni vizuri uogope kwa sababu umeharibu.
Na mbona mpaka sasa hivi hujaambia mama kwamba jamani, mimi nimezaa na mtoto wako, hatuwezi tukaendelea?
Nimeoa.
Kwa nini usimwambie hivyo?
Si ati nimwambie, anajua. In fact nyumba estate yenye tunaishi ni the same, unajua ni
Na toka uzae na mtoto wake umewahi fanya mapenzi na mama tena?
hapana, tangu niingie na mahusiano na bibi yake sijai hiyo sana.
Ushawahi tamani?
Sorry?
Umeshawahi tamani kukutana kimwili na mamake?
Hapana, lakini unajua ananiambia
Anakuambia nini?
ati nipe nafasi ya mwisho ndio tuache hiyo ndio aweze kusahau because
Oh, anataka ubomoe for the last time.
bado.
Na wewe wahisi vipi, wataka kubomoa tena?
One last time, baby.
Unajua disadvantage ni
You are not straight, my brother.
Tupe advantage, achana disadvantage.
Yes, yes ama no. Watamani?
Tupe advantage, disadvantage achana nayo kabisa. The advantage ni gani?
advantage sasa hivi niko kwa marriage, iko yani kuna amani.
Okay, sawa. So kati ya mama na mtoto wake nani fundi basi?
Nakwambia mwanawe.
Unajua mtu ameenda amefanya, unajua hukumu wewe ni mwanahabari.
Ndio nakuuliza kati yao wawili nani fundi? Na mimi ni mwanaume mwenzako, kwa hivyo usinidanganye. Nani fundi kati ya mama na mwanawe? Maana mama yataka one last chance.
Ndio. Unajua ndio nakueleza. Unajua mtu wewe ni mtangazaji. Umetangaza kwa muda, uko na experience.
Okay, experience is the best teacher. Ushanijibu mwanangu. Haya sawa, endelea kutegea Sizikwi Nayo eh?
Tunakutakia kila laheri.
Ni sawa, alafu nisalimie Jitabi.
Ah, sawa, wamtaka pia?
Sasa unaenda kwa Jitabi wewe. Hebu kwama hapo
Kwani
Hebu kwama kwa wakwe zako.
nyumbani. Wacha mambo yako.
mnisalimie tu nieleze.
Sizikwi Nayo, NzulaMakosi na Wyclif Okumu watakusaidia kufungua roho. Usizikwe nayo.
Yaani unapatana na mwanamke amekuzidi umri, mnaingia kwa mahusiano, mna date for 2 good years.
Yeah.
Anakuintroduce kwa niece ambaye ni mtoto wake.
Yeah.
But does it matter? Niece, daughter, it's the same thing.
Yeah.
And then unaingia kwa mahusiano na huyo niece. Ai, ndugu yetu kidogo alikuwa mlafi hapa.
Huyu sasa yeye alitaka kula kuku na kifaranga. Yeah, kwa sababu mpaka unamuuliza okay, wakati ulijua, because unajua alikuja gundua kabla huyu msichana kupata ujauzito, alikuja gundua kwamba kumbe amelala na mama na mwanawe.
Yes. Mbona angeacha?
Sasa yes, exactly, mbona hangesitisha mahusiano
After kurealize kwamba yenyewe this is an abomination.
Yeah.
Mbona hangewacha? Unamwambiaje huyu kaka? Kwa sababu sisi hata tunashangaa ni ushauri gani tutampa. 0719012700, talk to us. Radio Maisha, hello.
NzulaNaOkumu, mambo vipi?
Hatujambo brother, nani uko kutoka wapi dadi? Samahani, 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 samahani.
Network yako mbaya ndugu yangu. Radio Maisha, hello.
Hello.
Yes, mambo vipi?
Mimi niko salama, mimi naitwa Bonaje kutoka Kikuyu.
Karibu sana.
Asante. Kwanza tuitikie
Yeah.
amekosea na akufe na hiyo siri mpaka asiyoitoboa hiyo siri, akufe nayo, asitupe nne akifikia nane,
Sasa mother in law anataka one last time. One more time.
Yeah, exactly. Yeah.
asijaribu. Alafu tuitikie mwanaume anakuwaga ameumbwa na vitu viwili,
Vitu gani hivi?
ameumbwa na macho na mdomo,
Kwa hivyo
na yeye mwanamke anakuwaga ameumbwa na heart na masikio. So mwanaume ni kutazama na kuongea, so hakukosea juu ameumbwa hivyo.
So akukosea kulala na mama na mtoto.
Hapana, hapo kwa kulala na mtoto, mama na mtoto ni kwenda ameenda sana.
Kizungumkuti.
Radio Maisha, hello.
NzulaNaOkumu,
Yeah man.
Mambo vipi?
Ni Vincent Mdogo kutoka Nakuru.
Karibu.
Kwanza kitambo mtoke studio mumcheze kuzalisha nyama kwa nyama eh?
Ai, hizo ni gani?
Jamani, mapenzi.
Hebu tuambie maoni wewe, wacha mambo yako. Ameenda. Radio Maisha, hello.
Niaje Nzula na Okumu?
Hatujambo, nani uko kutoka wapi dadi?
Tuko poa.
Hiyo ni Victor kutoka nani?
Karibu Victor, unamwambiaje huu kaka?
Yeye jamaa tu apunguze ufisi.
Yeah.
Juu anajaribu anataka ushauri na anaruka kwa jitabu tena.
Surely.
Oh, ni fisi.
Atosheki, anafaa atosheke.
Fisi.
Radio Maisha, hello.
Radio Maisha, halo.
Yes.
Yes, mambo vipi?
Anaje hukumu na jitami na Nzula.
Hatujambo jamani.
Oh, umeanza? Tuambie.
Anyway. Mimi ningekuwa yeye, ningekuwa nimeachisha hiyo nini, hiyo mahusiano ya mama na mtoto, ningeachisha, ningetoka tu niende tu ni ghost tu, yani inawanyamazia wote
Yeah.
Sasa unajua the thing here is huyu msichana ni mjamzito, so will
tu.
Yeah.
you ghost her?
Ya, ninge ghost before ifike hapo.
Yeah.
Unaona sasa, jua alikuwa anajua, hata kama ya kwanza kujua ni mtoto wake, alijua ni kuna venye
Yeah.
Wako related.
wanaendana kidamu yao ni moja.
Yeah.
Sasa it is too late. What should he do? Akatishe mahusiano alee mtoto ama afanyeje? That is what he wants to know.
Yeah, absolutely.
Kwa saizi hakuna kitu atafanya, ni akubali tu aende aongee na mama na mama itabidi tu, mama ya huyo msichana itabidi tu aelewe.
Inakuwa ngumu hiyo kumu.
Unajua shida ni kwamba mama ashajua lakini hataki kumuondokea mwanawe.
Kabisa. Radio Maisha, hello.
Niko na Nzula, nani uko kutoka wapi?
Nilikuwa huyu sasa, nilikuwa nasema aje kumu.
Tunakusikiza dadi, tuambie.
Hii ni mingo ya kujidunga sasa. Mama alikuwa anajua kenye anafanya.
Umesema mwamba amejidunga mwiba.
Angeachana na mahusiano kama alikuwa anajua hii familia, mbona akaendelea?
Alipenda jamani, alipenda. Wewe wasemaje? Radio Maisha, hello.
NzulaNaOkumu.
Yes, mambo vipi?
Divas Wafula nikiwa Chemoroch Massive wa Smigishi Kande Jamaica City. Hii imemwagika kitambo, lakini sasa jamaa anga focus na huyo msichana. Shida lakini huyo mama atakataa. Ikikataa azame tunazo mbili. Kwani iko nini?
Umesema unahitaji ndugu yangu.
Amesema mama akikwamilia kila mmoja apokee huduma.
Lucy darling.
Nzula.
Hey.
Aki pole, ni sauti ilikuwa juu sasa sikuwa nimejua umeshika, sasa ndio nimekimbilia kuizima.
Twende kazi mami.
Tuambie.
Huyu ni Lucy Ngado from Kisumu.
Yeah.
Nzula, huyo mwanaume ni fisi. Huyo mwanaume anataka kukula kokote.
Ah, mbele nyuma, upande upande.
Huyo mwanaume ako na tamaa ya ngono.
Ako na pepo la ngono.
Huyo mwanaume si mtu wa kuweka karibu, kwa sababu yeye ni mwenye ataona pia mwingine pia ataendea.
Sasa hivi
Huyo ni mtu wa kula kuku na vifaranga.
Hivi anakusikiza, unamshauri vipi?
Mimi namshauri nimwambie hakutumia akili yake vizuri.
Yeah.
Awachane na tamaa ya ngono.
Lucy amejam.
Na amekasirika by the way.
Githenya.
Hey!
Paka umesikia maneno ikaingia kwa roho.
Salama sana Wycliffe Okumu na Zula.
Tuambie.
Tuambie jamani, tuambie mzee.
Huyu jamaa huyu hata nimeshindwa la kusema kwa sababu huyu hata maombi sijui kama yatapokelewa na Mungu kwa sababu haifiki kwa sababu hii jamaa vyenye amefanya amefanya mbaya sana.
Maombi haifiki.
Mtu mwanamume hastahili kufanya kitendo kama hicho.
Hii ni abomination.
Anataka maombi na akicheza hayawezi fika kwa Mungu huyo. Kuweni na jioni njema.
Aya, unajua kuna vitu zingine inabidi hata uite wazee wafanye matabiko kwa sababu mambo imeharibika.
Yeah. Watakase. Yes, lakini Nzula pia kuna mtu ambaye pia all right, sawa.
Hello, Radio Maisha.
Yes, mambo vipi?
Mambo salama sana. Divas kutoka Uasin Gishu.
Karibu sana ndugu yetu.
Tuambie wewe.
Sasa kulingana na mimi,
Yeah.
Yeah.
najua sasa hata ujamaa tukishamwambia, lakini sasa yeye atumie tu akili sahihi ya focus, aende tu achukue huyo mama na huyo msichana, aongeleshe huyo mama. Mama asipomuelewa sasa hapa, alete wazee, asifanye peke yake kesi.
Alete wazee waambie nimeingia hapa na nikaingia hapa.
Na nilijiingisha na niko na tamaa sana mimi, nilikosea.
Wazee watamwambia awache zote. I'm telling you because there is no way.
Yeah. Yeah.
Eh?
Wazee nao pia hawezi kubali huyu mtoto atateseka, huyu na huyu ako na mimba ya huyu.
Ai, Okumu, hakuna vile hii ndoa itastawi.
Nzula, iko hivi eh.
Eh?
Unajua hata kama ni wazee, I mean, ushauri wa wazee watasema kwamba inabidi jamaa achane na kila mtu, na kuachana kila mtu doesn't mean kwamba sasa hatotekeleza wajibu wake kwa yule mtoto.
Yes. No, atatekeleza wajibu kama baba, lakini how do you look at your mother-in-law in the eye knowing very well she wants you na umekuwa na mahusiano na mwanawe?
Bila shaka, yes, exactly, yeah. Yeah. Nzula, another thing pia, mother-in-law should have known better.
Mm? Yes.
Kwa sababu gani? Kuna vitu viwili. Jambo la kwanza ni kwamba mother-in-law alipotambulisha mtoto wake alisema ni niece. Kwa nini unaficha mtoto wako?
Ninis. Kwa nini?
Mbona yes, mbona usiambie mtu kwamba huyu ni mwanangu?
What are you hiding?
Because kama angemwambia ni mwanangu, natumai hata jamaa labda angekuwa na macho makavu kidogo, ni mwanangu.
Alafu ai.
Jambo la pili, ashamwambia kwamba hayupo kwenye mahusiano na yule msichana na mother-in-law bado yuataka.
Unajua hapa ndo tunasema jamani, courtship is very important. Usikuwe na haraka ya kuingia kwenye kitanda na mtu. Chunguza chunguza. Fanya invest. Imagine now look at the damage that has been done here. Huyu msichana Okumu ile siku atajua kwamba the mother and the boyfriend were dating, kwa sioni ndoa hapa.
It's very terrible. Yeah.
Atafanyaje?
Na by the way,
Atamkasirikia mamake?
mama yake na huyu kijana pia.
Sasa hii ni nyumba imebomoka. Nyumba ya hawa wawili, nyumba ya mama na mtoto.
Na ukiangalia Nzula katika hii scenario yote, mama ndiye ako na umri mkubwa.
Ha? Kabisa.
Yeye ndiye angewaongoza. Yeye ndiye angekuwa wa kwanza kuambia huyu kijana, huyu ni mtoto wangu.
Usimkaribie.
Huyu ni mwanangu, usimkaribie.
Jamani, yamezidi unga.
Yajayo katika habari za sasa.
Dakika ni all right. Dakika ni 7 kabla kufika 12 kamili ni kwamba usumbufu.